Tarehe 23 mwezi wa 8 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo gazeti Uhuru ukweli daima, likipamba na habari kubwa inayosema Simba Sports Club kujazwa milioni 285, na habari nyingine katika gazeti nasema ngoma bado hakieleweki ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na habari nyingine nasema mashehe waiombea Yanga, Zahera aonywa. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe ikipambwa na habari kubwa inayosema fungua pazia ligi kuu, Alliance yakaribishwa mjini, Biashara United yatuma salamu, na Masau Bwire apapaswa mbele ya DC Jokate Mwegelo. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club Mtibwa Sugar zaingiza milioni 92 katika mchezo wa ngao ya jamii katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza. Na habari nyingine nasema jogoo wa shamba kuwika taifa leo. Hao ni Mtibwa akiulizwa kuwa je, wataweza kuwika leo katika uwanja wa taifa, katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mtibwa mechi ya kujuana, Makambo awapa jeuri, Katwila amwambia Zahera sisi si Waarabu, subirini leo. Hizo ni tambo kuelekea mchezo huo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, akiwa ni mechi zile za ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, mechi ya kwanza kabisa kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Mtibwa kuwania kikombe cha ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Messi haipa tabu sana Argentina. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho apigiwa Mourinho akiingiwa kifua Old Trafford. Nani anamkingia kifua? Basi ndio gazeti lako hili la Nipashe siku hii ya leo Alhamisi tarehe 23 mwezi wa 8 2018. Na habari nyingine nasema Mtaliani asema falsafa za Emery zitaibua kitu gani? Basi ndio gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga wasema Mtibwa watatutambua. Mtibwa watatutambua. Hayo nimekuwa kutoka upande wa Yanga kwamba Mtibwa wataitambua Yanga watakaposhuka katika dimba la uwanja wa Uhuru leo majira ya jioni saa 10 kamili. Habari nyingine katika gazeti nasema Biashara United yaanza ligi kibabe, Kagera Sugar yatakata. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Kaili afunguka kuficha ujauzito. Habari kamili katika ukurasa wa 25 ndani ya gazeti hili la Mtanzania leo Alhamisi tarehe 23 mwezi wa 8 2018. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Mtibwa wampotezea Makambo. Mtibwa wampotezea Makambo. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha mkuu Serengeti Boys atoa meno. Na habari kocha mkuu Serengeti Boys atoa neno. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsene Wenger atajwa Old Trafford. Hayo majanga sasa. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo hii, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema hafai huyu. Shira alianzisha kwa Aguero. Na habari nyingine katika upande huu wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Mourinho amwambia bosi wake amuuze Anthony Martial. Na upande wa mbele gazeti la Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema kazi imeanza. Kazi imeanza ni baada ya Kagere kutupia goli moja la ligi kuu Tanzania bara na akipa Simba pointi 3 muhimu. Kazi imeanza, Kagera kama kawa, Mbelgiji afanye surprise. Ni surprise gani hiyo? Basi ndio gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi ndani ya gazeti hilo, hiyo surprise ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems. Na habari nyingine katika gazeti nasema Manji afunguka Yanga full mzuka. Manji afunguka Yanga full mzuka. Na habari nyingine nasema mabosi Man United wamtega Mourinho. Makambo asema Simba hao tunapiga tu. Bwana, hizo ndio tambo zenyewe hizo kuelekea michezo hii mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema mabosi Man United wamtega Mourinho. Hapa kwa na makocha matatu akiwepo Wenger. Hapa ni kutaja ofa tu basi ili Wenger aweze kuweza kukitoa kikosi hicho cha Man United kwa sababu mpaka saizi hana timu yoyote. Zidane Ametosa kazi kule Madrid. Huyu naye yuko vizuri muda mrefu, amekuwa akitajwa kwamba huenda katua anda kwenda kurithi mikoba ya Mourinho ndani ya Old Trafford. Ancelotti yeye naye anajua Man United vizuri tu. Basi hao ni makocha watatu ambao sasa wanatajwa tajwa kuwa huenda wakamrithi kocha Jose Mourinho ndani ya Manchester United ili aweze kukinoa kikosi hicho. Basi gazeti la